Matumaini ya kukipata chombo cha Titan kilichopotea bahari ya Atlantic Jumapili kikiwa na watu watano ndani yake wakati kikielekea chini ya bahari kuangalia mabaki ya meli ya Titanic yamezidi kupungua. Na sasa kama bado wako hai, watu hao watano wamebakiwa na hewa ya oksijeni inayoweza kudumu kwa masaa chini ya 20 hadi kufikia jioni ya Jumatano hii. Harakati za uokozi ziliendelea na Jumatano hii waokoaji walidai kusikia sauti za watu wakigonga kitu, yani banging sound, ambazo zimefikiriwa kuwa huenda zikawa zimetoka kwenye chombo hicho ambacho hadi sasa hakijaonekana. Pamoja na sauti hizo kusikika, bado waokoaji hawajapata chochote. Na sasa wakati wakiendelea kukimbizana na muda, watu hao waliomo kwenye chombo hicho cha kampuni ya Ocean Gate watamaliza oxygen ifikapo Alhamisi saa 4 asubuhi kwa saa za GMT. Mamlaka za Marekani zimedai kuwa kelele hizo zilisikika kwa mpishano wa nusu saa kwa karibu masaa 4 mfululizo. Frank Owen kutoka Submarine Institute of Australia ameiambia BBC News kuwa anaamini kutokana na taarifa zilizopo, sauti hizo zimetoka ndani ya chombo hicho. Waliomo ndani ya chombo hicho ni pamoja na bilionea wa Uingereza Hamish Harding mwenye miaka 58, mfanyabiashara wa Uingereza mwenye asili ya Pakistan Shahzada Dawood mwenye miaka 48, pamoja na mwanaye Suleiman mwenye miaka 19. Wengine ni Stockton Rush mwenye miaka 61 ambaye ni CEO wa kampuni ya Ocean Gate ambayo ndio inafanya safari hizi za kitalii zinazogharimu dola 250,000 kwa mtu mmoja, ambazo ni takriban shilingi milioni 598 za Tanzania. Mwingine aliyomo ndani ya chombo hicho ni mtafiti wa Ufaransa ambaye ni mzoefu sana wa safari hizo, Paul Henry Nargeolet mwenye miaka 77. Inasemekana kuwa yeye ndiye anayepiga kelele hizo kwa kuwa ndio protocol zinazotumika katika kuwajulisha waokoaji katika matukio kama hayo, ambapo hutakiwa kupiga kishindo kwa dakika 3 mfululizo kila baada ya nusu saa. Chombo hicho kilipoteza mawasiliano saa 1 na dakika 45 baada tu ya kuanza safari yake ya kwenda chini ya bahari kwenye mabaki ya meli ya Titanic yaliyolala umbali wa karibu kilomita 3.8 chini ya bahari.